Bwana, ni time nyingine tena tumekutana baada ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutamatika, bingwa mtetezi Young Africans akimchabanga JKT Tanzania goli 4-0. Leo Young Africans inaondoka ikiwa na clean sheet, magoli mazuri sana ya Albert Kangwanda, Ibrahim Bacca, Shadrack Boka na Peter Shalulile ndiye ambaye amewafurahisha wana Yanga sana. Ukipita kwenye page ya Young Africans kule kwenye Instagram utaona vile ambavyo comment zilivyokuwa ni nyingi sana. Young Africans inaendeleza ubabe katika mechi tatu ambazo amecheza, amevuna alama 9, lakini wana jumla ya goli 11. Kabla ya mchezo huu Young Africans walikuwa na goli 7. Leo goli 4 zimeongezeka, jumla na goli 11. Nimerudi tena hapa nikiwa na mwenzangu Neymar, yeye shabiki wa Young Africans, ataeleza vile ambavyo hisia zake baada ya ushindi wa goli hizi. Na tunakumbuka mapema sana hapa tulizungumza na Neymar, alisema kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mwepesi, mchezo wa leo kwao Young Africans ni kama tu kuteleza, yaani mchezo wa leo kwao ulikuwa ni kitonga. Alisema kabla ya mechi, lakini baada ya mechi tunaona kile ambacho kilichotokea. Young Africans anadhihirisha ukubwa wake. Comment yako tuwekee hapo chini, sisi tuko tuna discuss performance ya Young Africans, lakini pia subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi za aina mbalimbali pale kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Standard, Tina, Puti na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_car. Neymar, tumerudi tena bwana kwa mara nyingine tena. Na nakumbuka kabla ya game hii uliniambia game leo kwenu itakuwa ni nyepesi, ukiamini kikosi, ukiamini mbinu za kocha, ukiamini pia wachezaji ambao uko nao wenye uwezo, yani uwezo wa wachezaji binafsi, mchezaji mmoja mmoja. Dakika 90 kwako umezionaje leo?
Dakika 90 kwangu mimi nimeziona dakika ambazo kwa kifupi yani tungesema bwana Yanga inatakiwa iongezewe dakika za kucheza.
bwana Mpira wanaocheza Young Africans unafurahisha.
Yes, natakiwa tuongee na bodi ya ligi na TFF bwana, tukubaliane bwana, mechi za Yanga inatakiwa tucheze 120.
120.
Yes.
Kwa nini? Furaha inazidi au wachezaji wenu wakati pumzi?
Tuseme sio furaha kwa sababu unaona kabisa kwamba mchezo unaisha lakini wachezaji bado wanaonekana bado wanaitaka Mechi.
mechi.
Kwa hiyo TFF tulikuwa naomba ombi moja kwamba tuongezewe muda kwa mechi za Yanga tu. Kwa wengine najua wengine hawanaga Yes, ya.
hawezi kutoboa.
Kwa hiyo kwa Yanga tunaomba tuongezewe muda.
Bwana, jeuri ya mashabiki wa Young Africans imeanza.
Hiyo sio jeuri babu Ali. Furaha sio jeuri, ni furaha kwa kuwaridhisha wapenzi wa mpira.
Pia dakika hizi mnazihitaji kwa wingi kwa sababu mashabiki bado mna hamu ya kuangalia mpira wakati ukiwa bado huku umeisha, lakini mna hamu ya kuendelea
hamu ya kuangalia mpira. Na yote kwamba uwezo kupata kwa timu nyingine. Hali kama hiyo unaipata kwa Yanga tu Africans. Timu nyingine ukicheza bwana mpira unaisha, lakini unasema he, afadhali mpira ulipoisha. Lakini kwa Yanga Africans unasema da, dakika mbona zilikuwa chache hivi? Kwa hiyo TFF bwana tunaombeni tuongezewe dakika.
Leo Neymar tunaona Albert Kangwanda akiwa ndio man of the match, lakini pia anaendeleza mfululizo wa kupata magoli kufunga kwenye mechi za mashindano. Tukiondoa tu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo wa kwanza tulimuona dhidi ya watani zenu Simba, tukamwona kwenye mechi pia ya kwanza, tumemwona leo pia akitia kamba, na leo bwana anatoa assist 2. Unaelezaje performance ya mchezaji huyu? Wakati akiwa anasajiliwa anakuja hapa alizungumzwa MVP wa Zambia anakuja, si ndio?
Yeah.
Lakini hakuwa ile watu wamemweka katika vichwa vyao kama huyu mtu atakuja kufanya balaa kubwa sana. Yaani walichukulia ni usajili ndio, lakini kawaida kwa sababu ni jina geni bado kwao lilikuwa.
Na imani hapa kuna siku niliitwa hapa mkaniuliza kuhusu Albert Kangwanda. Albert Kangwanda ni mchezaji mzuri. Yes, ni mchezaji mzuri kwamba ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuwakusanya wachezaji takriban mabeki takriban watatu wanne mzima akawatoka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari, ambaye anaweza akaamua matokeo muda wowote ule. Na kingine nilizungumzia kwamba mabeki wapinzani kuna kitu kimoja wanakikosea. Wanamwangalia sana Peter Shalulile. Wanani wanawaambiana kabisa kwamba na sisi watatu tutembee na Peter Shalulile. Wakati muda huo Max Nzengeli yuko wazi, muda huo Albert Kangwanda yuko wazi. Ndio maana hii leo hii Albert Kangwanda unamwona ni anakuwa mchezaji bora kwa sababu nafasi ambayo anayocheza hakuna mtu wa kumkaba, kwa sababu wote ukiangalia mabeki wote wapinzani wako wanapita Shalulile. Ile leo hii ndio nimeamini bwana ukubwa wa Albert Kangwanda bwana, yule mshikaji ashikiki.
Bwana.
Yule mchezaji ni hatari kwa Tanzania hii. Ukimtoa Pacome anayefuata ni Albert Kangwanda.
Ukimtoa Pacome.
Ukimtoa Pacome anayefuata ni Albert Kangwanda. Na hao wachezaji ambao wao nakuambia wanapatikana upande wa Yanga tu ni wachezaji ambao kwa shindanisha, ukimtoa Albert Kangwanda anakuja Max Nzengeli, ukimtoa Max Nzengeli anakuja Yao Kouassi. Yaani hakuna sehemu nyingine unaweza kumpata mchezaji kama huyo.
Sawa. Performance ya Kouassi tangu amerejea. Fullback zenu tunaona zile tunasema wingback maana zinapanda. Yao Kouassi, Shadrack Boka, unazungumzaje performance zao? Na leo tukiona Shadrack Boka ni goli lake la pili, na anaendelea kuonyesha performance bora bora tofauti labda watu walivyotegemea msimu unapoanza.
Naweza tukasema bwana Yao Kouassi yule mchezaji baada ya kuumwa, naweza tukasema kwamba yule alikuwa haumwi, ila yule alikuwa anavuta nguvu. Yes, yani mizimu ya babu alikuwa anaiita. Safari ya Kouassi karudi hupo, yani naweza ukasema bwana ni usajili mpya au ni ule ule wa zamani ambayo mchezaji tulikuwa tunamuuguza si wenyewe. Yao Kouassi, Yao Kouassi nakuita mara tatu, Yao Kouassi.
Tunamuita mara tatu.
Yao Kouassi. Saruti iende kwako, ni mchezaji ambao unatufanyia makubwa, ni mchezaji ambao unaweza ukaamua mechi, ni mchezaji ambao una kazi nyingi uwanjani. Ukiacha ni kukaba, unaenda kushambulia, unatengeneza nafasi.
Na skills yake iko juu sana.
Yeah, Babu Ali. Yao Kouassi ni mchezaji bora, ni bora, ni bora, ni bora, hawezi ukampata tena ligi kuu fullback, yani fullback kama ile pale ya Yao Kouassi. Kwa Tanzania hii hajawahi kutokea timu yoyote ile, Babu Ali.
Sawa sawa.
Yao Kouassi. Kwa hiyo
Shadrack Boka unamzungumziaje pia leo?
Ule ni upande mwingine Babu Ali. Shadrack Boka ni mtu na nusu. Ni jitu ambalo linaweza kukaa na mpira, ni jitu ambalo linaweza kukimbia, ni jitu ambalo linaweza kukaa kwenye nafasi yake.
Na linafunga pia.
Na linafunga pia. Hiyo Babu Ali nakwambia uwezo ukapata sehemu nyingine zaidi kwa Yanga tu. Hao wachezaji ambao nakutajia.
Yanga imekuwa ya moto sana msimu huu.
Hii Yanga anakufunga yoyote. Kama unavyoona ya Baka naye kaja akafunga. Yaani hii Yanga itabiriki nani atakufunga. Huyu ukisema mimi leo natembea na Shalulile. Shalulile ana mpango na kufunga leo. Shalulile sababu mimi naenda kukaa tu mbele tu kwa kufunga nyinyi njoeni. Kwa anakuja Mwanyeto, anakuja Baka, anakuja Yao Kouassi, anakuja Shadrack Boka, anakuja Mohamed Hussein, yote anakufunga Babu Ali. Kwa hiyo Yanga hii hakuna mchezaji ambaye unaweza kumkaba akashindwa kufungwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, Neema, tumalizie hapo. Furaha kubwa imekuwa leo kwa mashabiki wa Young Africans ni baada ya kushinda Peter Shalulile. Wengi wameridhika baada ya kuona sasa Shalulile ametia kamba siku ya leo.
Yeah, nikiwemo na mimi Babu Ali.
Mnapata furaha gani kwa ni mashabiki wa Young Africans? Mshindi mnapata, lakini mnafurahi zaidi kumuona Shalulile akipata goli.
Shalulile niliwaambia bwana, ni Shalulile ni mchezaji ni mkubwa. Mchezaji ambaye anajua kufunga, mchezaji ambaye anajua kukaa kwenye nafasi, mchezaji ambaye anajua kucheza na mechi. Shalulile kipindi anakuja Tanzania, yeye kauli yake, yani kwa yeye mwenyewe alivyoona, na mimi najua kwamba wachezaji wakubwa akiingia taifa lingine jirani huwa kuna namna alivyokuwa. Anasema mimi siendi kuonyesha makali ya sasa hivi, ila nitaingia mdogo mdogo kwenye makali yangu. Kwa hiyo sasa hivi unaweza tukamsahau Shalulile, watu wanamsahau, wanasema bwana yule sio mchezaji, ila yeye makali yake anakuja mdogo mdogo. Akishakuja kukaa sasa, akitaka aamue kwamba bina safari hii nataka niamue mechi sasa hivi. Mfungaji bora yule, magoli 25 namtabiria msimu huu.
Nafurahi, nimefurahishwa na ile shangilia yake. Naona rais wenu wa Young Africans akawa anaiga kule jukwaani.
Ile ndio shangilia bora ndio inayofuata, ukiacha ya Mayele inayofuata ni ile pale.
Peter Shalulile.
Yes.
Wananchi mmefurahi.
Ya Babu Ali. Peter Shalulile ni mchezaji ambaye tunamkubali, mchezaji ambaye yenye hadhi ya juu kimataifa na Tanzania.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Young Africans tukimaliza hapo Neema? Nini ambacho unawaambia wananchi?
Wananchi bwana, kwa furaha yangu naombeni kwamba bwana endelea kuishabikia Young Africans, iendelee kuisupport. Acheni kuisema Yanga. Kama kuna makosa ya viongozi, acheni kuwasema viongozi. Ni bali ni kutoa ushauri bwana, viongozi wetu vipi mkifanya hili? Sio kwamba ukaanza kusema kama upande wa pili bwana wewe kiongozi wewe fire fire. Sisi hatunaga hizo. Kwa hiyo mashabiki zangu wa Yanga, toa ushirikiano kwa viongozi, toa ushirikiano kwa wachezaji, toa ushirikiano kwa timu mzima ili timu yetu iendelee kuimarika zaidi.
Sawa, huyo ni Neema amezungumza mengi sana yake Express, baadhi tu ya furaha Young Africans vile ambavyo mashabiki wanajisikia hivi sasa. Lakini una maoni yako ambayo unaweza kutuandikia hapo chini, tuandikie comment yako, itakuwa bomba sana. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii.
Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JRMC TV. Bado udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. KP Autocolor wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pale utapata rangi aina mbalimbali, high gloss, standard, tina, metallic, 2K, zote zipo pale, zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari matao.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.